Taifa la Israel lashambulia ghala la silaha katika maeneo ya Damascus. Taifa la Israel lilifanya mashambulizi ya anga katika viunga vya Damascus siku ya Jumapili na kuua watu 11 kwa lengo la kusambaratisha silaha na miundombinu ya kijeshi. Shambulizi hilo liligonga ghala la silaha na kuua watu kadhaa pamoja na mlipuko mkali sana katika ghala la silaha la utawala wa zamani wa Syria uliotokana na shambulio la Israel. Hii ni baada ya waasi wa Syria kuchukua udhibiti wa Damascus katika mashambulizi ya radi. Hapo ndipo Israeli ilianzisha operesheni kubwa ya kuharibu uwezo wa kimkakati wa kijeshi wa Syria, ikiwa ni pamoja na maeneo ya silaha za kikemikali, makombora, ulinzi wa anga, jeshi la anga na shabaha za jeshi la wanamaji ili kuzuia wasianguke mikononi mwa vitu vyenye uadui. Lakini pia Israeli imesema haihitaji wala haitojihusisha na mzozo wa Syria na kwamba malengo ya kuchukua eneo la Bufaa yataendelea. Na pia akasema malengo ya kuchukua eneo hilo yalianzishwa mwaka 1974 ikiwa ni hatua ya kujihami na ni ya muda hadi itakapohakikisha usalama kwenye mipaka hiyo. Israeli pia imeashiria nia yake ya kuwa na uhusiano sahihi na utawala mpya wa Syria kama Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wa Israeli alivyosema. Vile vile kiongozi mpya wa Syria Ahmed al-Sharaa amesema kuwa utawala wake mpya umejitolea kwa makubaliano ya mwaka 1974 na kusema yuko tayari kurudisha wachunguzi wa UN, akimaanisha vikosi vya kulinda amani vilivyosimamia eneo lisilo na wanajeshi pamoja na wanajeshi wa Syria. Na pia kiongozi huyo mpya wa Syria akamaliza kwa kusema, sihitaji mzozo na Israeli. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari, endelea kufuatilia habari zetu na usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu za kitaifa, kimataifa na habari za michezo. Karibu sana.